Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo bungeni mkoani Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2016/2017 na kuongeza kuwa katika bajeti ya safari hii wamedhamiria kuyatatua matatizo yote sugu yanayokabili sekta ya afya nchini.
Tutaimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya. Tutaimarisha miundombinu kwenye vituo vya mafunzo ya afya kwa lengo la kuongeza udahili na upatikanaji wa rasilimali watu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya huduma za jamii Peter Serukamba pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia msemaji wake Dr. Godwin Mollel wamesema hali ya upatikanaji wa huduma za afya ni mbaya na ni bora serikali ikaangalia namna ya kuboresha hasa maeneo vijijini.
Takwimu zinaonyesha kwamba takribani akina mama 15,056 wanapoteza maisha kila mwaka. Kwa maneno mengine, kila siku ajali ya Costa iliyobeba akina mama 36 waliokaa na wengine waliosimama 6 inatokea na inaua akina mama wote inaua akina mama wote. Kulitakiwa kufanya bunge hili kila siku liwe linasimama kwa ajili ya kuombea wakina mama 42 wanaofariki kwa sababu ya uzazi, na hakuna anayeshtuka kuona kama hii ni hatari kubwa kwa taifa letu.
2011 bajaji 400 zilinunuliwa kwa fedha za walipa kodi zitumike kama ambulance za kusafirishia wajawazito kwenda hospitalini. Kambi rasmi ya upinzani inazo taarifa za uhakika za kushindwa kufanya kazi kwa bajaji hizo na nyingi kutelekezwa kutokana na changamoto za kijiografia na maeneo mbalimbali na ubovu wa miundombinu.
Baadhi ya wabunge wakichangia bajeti ya wizara hiyo wamesema hospitali kuhudumiwa na wizara mbili tofauti ya afya na TAMISEMI kunasababisha huduma kuzidi kulegalega kwa kile kinachoonekana wizara hizo kutegeana.
Kuchukua TAMISEMI, kuchukua sehemu ya afya, halafu kuwa na wizara nyingine ya afya ni kujikanganya zaidi. Tungeweza kuwa na wizara moja ya afya ambayo inasimamia hospitali zote kuanzia hospitali kuu mpaka hospitali za wilaya.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii safari hii tunataka ije kivingine, ije katika kutatua matatizo ya H5. Hakuna maji, hakuna dawa, hakuna waganga, hakuna magari, hakuna kila kitu.
Ukienda vijijini unakuta kuna baadhi ya waganga au watumishi wa sekta ya afya walio wengi hawana utaalamu wa kutosha, lakini madaktari wengi wanapenda kukaa mijini. Tumeona wazee wanasema kwamba sasa wataanza kuwatawanya wataalamu hawa madaktari katika sehemu mbalimbali hapa nchini.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.